La pili, ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam kila ilipokuwa inafikia mwishoni mwa Shaabani au imeingia Ramadhani kwa siku moja, alikuwa mara nyingi anatoa hutuba maalumu kwa maswahaba zake, na alikuwa akiwaambia kwamba atakum shahru Ramadhan, maswahaba zangu, mwezi wa Ramadhani umeshawajilieni, kwa riwaya nyingine umesha kurubieni, wakurubieni, yani umesha kurubia kwenu. Fihi lailatun khairun, ndani ya mwezi wa Ramadhani mna usiku mmoja huwa una kheri kubwa. Man hurima khairaha faqad hurima alkhaira kullahu, mwenye kukoseshwa kheri ya usiku huo amekoseshwa kheri yote. Hapa tunaona kumbe kiini cha mafanikio ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, ili uwe umepasi upate usiku mtukufu wa Lailatul Qadri. Ukiukosea usiku huu umekula hasara, bora ungeliondoka duniani kabla ya kuifikia Ramadhani. Usiku huu uko lini kimatarajio? Ndani ya kumi la mwisho, ndani ya siku za witri. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokea ilipofaradhishwa funga alikuwa anaitakifu, na alipofika Madina alifunga Ramadhani 9 zote aliitakifu. Mtume aliitakifu Ramadhani 9 Madina. Lengo kuu ni kwenda sambamba na mwezi, kuhodhi malipo makubwa, lakini pia kutafuta usiku huu mtukufu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kama asingeliitakifu, yeye ni mwema na keshaambiwa ni wa peponi zamani, lakini juhudi yake ilikuwa anakesha usiku karibuni wote au wote, anawaamsha wake zake, anajitenga na wake zake, halali nyumbani. Lengo anautafuta usiku huu ambao kheri yake ni bora, amali yake ni bora kuliko amali ya miaka 83 na miezi 4. Ile siku moja inazizidi amali za miaka 83 na miezi 4 ambazo zina kheri safi kabisa, pale ambapo tu ndani yake hamna amali ya usiku mtukufu wa Lailatul Qadr. Ndugu zangu katika imani, kwa kuzingatia hili, mwaka jana tumekuja hapa tukawaambia kwamba tumeshaurizana kidogo, na halafu tukashaurizana wengi. Yule mshauri wa mwanzo yeye ameshatangulia akhira, Mungu amsamehe makosa yake, amrehemu na endelee kupata faida kila pale ambapo jambo hili alilolishauria litakuwa linaendelea. Baada ya kushaurizana watu wawili, tuliwashauri wengine na kila tuliona wanafaa, na mpaka tukaja tukatoa taarifa hapa Kidoti kwamba kwa ile mwaka jana kuanzia mwezi 10 tunatarajia kuitakifu ndani ya msikiti wa Ijtimai, tukiyakinisha kwamba itikafu ni ya watu wa Kidoti, lakini tutashirikiana na uongozi wa markazi kwa sababu lile eneo ni letu sote, na kama mnavyoiona serikali ni yetu sote, lakini ukiangalia hasa serikali ni ya wachache. Kwa hiyo na lile eneo sote tumeshiriki, lakini huwa kuna wale walioshiriki kama ni sababu ya awali. Kwa hiyo wale huitwa viongozi na wale huwa ni waheshimiwa. Kwa hiyo tuliwapeni taarifa kwamba itikafu ni ya kwetu Kidoti, na tukaona eneo hili halitoshi, halina utulivu. Kwa hiyo tukashaurizana, tuna msikiti mkubwa, kwa vile tutawaalika wenzetu, basi tena wanaume na wanawake tuende kule. Walillahi alhamdu, tunawashukuru mumetufahamu na ninawapongezeni sana kwa mahudhurio mazuri, mashirikiano mema ambayo mmeshirikiana na sisi hadi kukamilia kwa jambo lile, kwa kila mmoja na hali yake. Tunafahamiana jamani, tunawashukuru na kuwapa nafasi ya mwanzo mwanzo wachuuzi wa ng'ombe Kidoti hii.
Na wale wote ambao Mungu kawapa moyo ya kuona kwamba hili ni letu na halina mfadhili, kiasi ambacho walishiriki wakiwa wameshiriki kwenye giza, kwa sababu sisi wenyewe wasimamizi hatukujua tutakusanya watu wangapi. Tahamaki tumekusanya watu 400 karibu na 50, tena wengine wakiwa ni ndugu zetu kutoka Kenya, na hivi sasa wameshaleta salamu zao kwamba watahudhuria kwa wingi Kenya, kutoka Kenya Mombasa, wanaume na wanawake walikuwepo. Tena wengine ni watu matajiri, tumefahamiana. Wengine ni watu matajiri walitoka huko wakaja wakalala pale chini wakapigwa na vumbi la macho. Kwa hiyo tunawaambieni ndugu zanguni katika imani, ile dhamira ipo pale pale, na mara hii insha Allah kuanzia mwezi 20, bali itaanzia kabla ya hapo, kwa sababu wenzetu kisafari hufika mwanzo kwa siku moja au mbili au mara nyingine hata zaidi inaweza kutokezea. Tutakuwa na shughuli ya itikafu, kukaa kambi kwa ajili ya kumwabudu Mungu, tukimwomba msamaha, huku tukimwomba msamaha, tukitubia, tukitaraji ndani ya masaa yote tuko pale, Mungu ataturuzuki usiku huu wa Lailatul Qadri. Tunafahamiana jamani? Kwa hiyo tusije tukawa tuko nyuma nyuma, watu wametumia pesa nyingi, wewe uliye Kidoti ukaona kitanda, kijiwe, nyumba, yani nyumba yako umeijenga vizuri, huwezi ukatoka kwenda kugaragara pale, utakosa faida. Huna uhakika kama alivyotukumbusha khatibu, ukoseapo muda huu kwamba utakuja kuupata mwingine. Wangapi tulikuwa tunao mwaka jana wazima wa afya kuliko wengine? Aina humul yaum, leo wako wapi? Dhahabu wama rajau, wameondoka na haitarajiwi tena kurejea kwa hapa au kwa kule walikoondoka, watarejea kwengine. Kwa hiyo ndugu zangu ni katika imani, itikafu, mshukuru Mungu mara mia. Mara nyingi tunasikia kwenye khutba Mtume alikuwa akiitakifu kumi lote la mwisho, lakini tumemwiga lini? Watu wengi hivi sasa fikira zao ziko kwenye kula, na likibakia kumi moja ni kumi la mwisho, fikira zao ziko kwenye kula tena na kuvaa. Ndugu zanguni, tushakula sana. Hebu mara hii wewe hizo pesa unazokusudia wewe, kama ni wewe, watoto watafutie mke, hebu tafuta mchele wa basmati ndio wenye hadhi. Tumefahamiana. Ukiukosa ule mwingine nao una thamani, hasa kwa watu maskini. Itumie fursa hiyo, mwambie Mungu, ya Rabbi, kama nitakuwepo hai niruzuki riziki za halali nyingi, kama nguo nitatafuta baada ya Ramadhani. Fikra za watu wengi ziliko ni kuvaa na kula. Sasa malengo ya kuitakifu siku 10 ni kuziondosha fikra hizi, dhana hizi. Fikra ya kina mama wengi, mwezi 10 unaingia, yeye ndo anatafuta hina. Hina hiyo ya nini? Unamfurahisha mtu huku unakosa radhi za Mola wako, unakosa maandalizi ya pepo yako. Hatujaambiwa sisi kwamba kumi la mwisho ni kumi la kutia hina. Au mmepatapo kusikia jamani? Hina mwanamke na atie muda wowote, lakini asifanye kwamba kumi la mwisho ndo kumi muwafaka la kujipamba. Kuna kaburi huko mbele, alifikirie. Kwa maana hiyo tunakusudia tuitakifu sisi na wake zetu sura hizi za watu wazima hizi ambazo zinasubiri kuondoka duniani, na sisi vijana ambao tunasubiri kuondoka duniani, na nyinyi watoto kuanzia miaka 7 kwenda mbele, asijakaletwa mtoto wa kukojoa. Kwanza kule hatakiwi aje mtoto, ile siyo ijtimai. Tumefahamiana? Tushukeni kwa wingi. Tunafahamiana jamani? Machofu yako, shida yako yote Mungu atakulipa na utakuja juta, nimechelewa. Tunafahamiana jamani? Kwenye swali la itikafu hakuna bahasha, hakuna bahasha utakayopewa hapa.
We mwenyewe una akili zako, siku nyingi unahimizwa kutoa sadaka, na siku nyingi umesikia mwezi wa Ramadhani sadaka yake ni bora zaidi. Ukiona pana haja, pengine baba mama umewakosa, watafutie kile kipolo kimoja cha basmati au viwili, au na uwezo zaidi ya hapo, njoo utasadaka, kwa sababu hiyo futari inakuwa sehemu moja ni pilau, wali mweupe. Tumefahamiana jamani? Hatutoi bahasha hapa, labda mtu aitake mwenyewe, na kama imemfika huyo mtu ajihesabu ana bahati nzuri kweli kweli kuliko wote. Hakuna sanduku kule utakaloandikiwa tia sadaka. Njo hivyo hivyo ulivyo, unacho hunacho, njo hivyo hivyo. Riziki yetu ndiyo tutakayokula. Mwaka jana tumeanza na hali anayojua Mungu ni hali gani, lakini kwa vile tulikuwa nia yetu ni nzuri, tumekwenda vizuri. Hatuna mfadhili kwa mwaka jana, hata aliyetuambia kwamba mimi nitaleta polo mbili hakuwepo, bali tumekwenda kwa vile alivyotaka Mungu, na kila mmoja ameshiba. Kama hakushiba, hiyo ilikuwa ni kheri kwake, lakini kila mmoja amepata chakula. Na mara hii tuko hivyo hivyo, hatuna mfadhili, lakini wafadhili ndio wenyewe. Sisi wanakamati, mnisikilize vizuri, sisi wanakamati ndio ambao tuna mchango, tuna mchangilio wa kuja kuwafutarisha wafungaji. Na ukimfutarisha mfungaji, sote tunajua una ujira kama ule aliyoupata bila ya kupunguziwa. Ukimshibisha na wewe unakwenda kushibishwa peponi, ukimnywesha na wewe unakwenda kunyweshwa maji na vinywaji vitamu peponi. Wewe muda wa kuwa watu wanakula, wewe umesababisha kuwafungulisha, basi malaika wanakuombea rehema mpaka washibe wale watu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hutakiwi kule kuja kuuliza kadi. Kama umekusudia kutoa sadaka, utauliza wapi panahitajika kupeleka sadaka ili nawe ushiriki shughuli ile. Jamani, mmenielewa? Lakini sisi ndio wenyeji. Itakuja taarifa si muda mrefu kwamba tupate vijana kwa ajili ya kuwapanga kihuduma. Mwaka jana hatukujua tutakuwa vipi, kulikuwa kuna mapungufu pungufu kwa upande wa hudumu, lakini hili lilikuwa haliko ndani ya uwezo wetu. Jamani, mmenifahamu? Itikafu ipo Kidoti. Nyinyi ndio waanzilishi wa fikira hii. Itafanyika kule kwa mashirikiano, kwa sababu kila mtu ana umuhimu wake. Mmefahamiana? Mwizi si mtu mzuri, lakini kuwepo kwake kuna faida upande mmoja. Sisemi kwamba ndio tuibe, ni wa kukatwa mkono, lakini kuwepo kwake upande mmoja kuna faida. Nitakuja kuulizia siku nyingine, hatuna muda wa kueleza hali hizo kwa muda huu. Mmefahamiana jamani?